Kwanza mimi nimpongeze mwekezaji wetu kwa jinsi alivyoamua yeye mwenyewe kutuletea wachezaji wenye quality hali ya juu, na kwa mara ya kwanza kwa hii miaka mitatu minne mitano nimepata bahati kutembea mikoa yote kufuatilia timu yangu kwa gharama zangu mwenyewe. Kila mechi ilikuwa ikisha hii miaka nyuma, nikitoka kwa mfano kama mimi shabiki tunakuwa niko hoi, piga, zuia, kaba, zuia, funga, piga, yani mimi nakuwa yani kama niko nje shabiki, lakini kama kocha.
Kama kocha.
Lakini usajili aliofanya mwekezaji wetu, mnaona una chat chat na kuhesabu mpasi yangu wewe, na hesabu kwa kikosi tulichokuwa nacho.
Kuna kile kinachoendelea kule kiko safi kabisa.
Kiko clear na kikosi ambacho kiangalia kina vitu vyote, kina ball balance, kina ball technical, kina ball brain, kina ball food, kina ball speed. Yani ina ball BBB zile zimetaradadi. Kwa hiyo unakuwa na enjoy. Ili kwanza nampongeza sana mwekezaji wetu. Umeniambia kwa nini tumepigwa pigwa hii za nyuma. Hichi ndo kimesababisha mwekezaji wetu kutuletea wenye quality.
Wenye quality hali ya juu.
Na kikosi kilichosajiliwa sio cha kuangalia hapa, cha kuangalia ile top 5 ile ya CAF. Tunaendaje pale kwenye top 3, top 2, top 1, tunafika fika vipi?
Malengo yenu kufika juu kabisa.
Ndio maana yake. Na ukiangalia kwa Afrika Mashariki na Kati sisi ndio pekee yetu. Sababu unaniambia mimi timu ambayo ukiangalia namba 11, namba 10, namba 10 ya CAF wapo. Hawapo. 9 CAF, 8, 7, 6, 4, 5. Sasa ndio maana tumeleta wachezaji wenye quality ya kusogeza pale mbele. Kwa hiyo ninachowaambia tu wana Simba sana, dua zetu na sala zetu ndio zitakazotufikisha mbali. Viongozi wote waliopewa majukumu, tukianzia mzee wetu wa Ubaya Ubwela, mzee Azim Dewji, Hans Poppe Mweusi, Hans Poppe Mweusi, Cestus Magori.
Hans Poppe ile.
Na sisi mashabiki tulipata bahati ya kwenda Mafinga kwenye uzinduzi wetu wa wiki ya Simba Day.
Yeah, tulikuwa pamoja.
Tulipotoka pale tukafika kwenye kaburi la mzee wetu. Mzee wa pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, juisi ya maji ya betri.
Rudia hiyo.
Pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari, juisi ya maji ya betri. Mzee wetu Hans Poppe. Tulipata bahati ya kufika kwake kwenye sehemu alipopumzika pale, kuomba dua zetu na nini, kumtakia kila laheri huko alipo. Mungu ampe mwanga milele. Tulipotoka kwetu kule, ujue uzuri wa marehemu Hans Poppe alikuwa ni mkweli. Sasa hawa viongozi wetu kama watakuwa wa kweli, wawe wa kweli na wasiwe waoga. Uzuri wa Hans Poppe ilikuwa kwa mfano tukienda sehemu kuna geti pale litakiwa lipitwe. Kwa mfano tu, pale Simba mruhusiwi kupita. Mkipita pale mtapigwa faini. Hans Poppe alikuwa anasema vunja pale geti, faini tutalipa. Kwa sasa hivi kwa hawa tuliokuwa nao, Hans Poppe mweusi, mzee wa Ubaya Ubwela, Swedi Nkwabi, Babla Madigili, Babla Madigili, Gonzales Madigili.
Babla?
Kama kuna sehemu tukiambia pale tuvunje tupite tukapate alama tatu, mimi na imani kabisa tunavunja, afu Azim Dewji hela iko mfuko wa shati. Maisha yanakuwa endelea. Kwa hiyo sisi wengine zetu kuni dua na sala na kushangilia tu timu yetu. Hilo mimi naiona kabisa Simba yetu inakuwa Ubaya Ubwela sasa ndio umekuwa kabelgado kaka.
Huyu Crescentius Magori ana DNA zote za Hans Poppe.
Mapacha wale.
Mapacha.
Bro, nikikwambia Cestus Magori anaweza taka kuta watu hivyo wanasema Simba vibaya barabarani tu. Anapaki gari anabishana nao. Huyo ndo Cestus Magori Hans Poppe Mweusi.
Anapenda Simba.
Sana. Sana. Yaani akipita sehemu usiseme Simba vibaya. Na kama mwenyewe ulimuona kwenye tamasha alisema Simba hii mwaka huu moto kazi moto. Yaani ule nafananisha kwa wale wanaokula kuku ule makange ambayo anakuwa na pilipili ya kuku makange na ndimu ile ya kuchachua kivile. Kwa hiyo tumepata watu sahihi, nyakati sahihi. Isipokuwa sasa ile slogan yetu ya nguvu moja iwe kweli nguvu moja. Hawa waliokuwepo na hawa waliokuwepo na hawa ambao mwekezaji kawateua, lao wote liwe hili, hakuna kuizuia Simba hii bro. Na usajili tuliofanya, naiona kabisa Simba inogile.